Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yako pendwa ya Radiant Health Mission, na kusalimu kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara nyingine tena ninakukaribisha ili tujifunze pamoja neno la Mungu, neno la uzima. Leo hii tunayo mada nzuri sana, mada isemayo aya tata na ngumu katika Biblia. Katika kipindi cha leo na kile kinachofuata ni utangulizi ambao ndani yake tumekusudia kukushirikisha mbinu, elimu au kanuni bora zinazokubalika, kuaminika na kupendekezwa na hata kutumiwa na wataalamu wa maandiko katika kutafsiri, kufasiri na kufafanua aya za Biblia bila kupotosha au kuharibu maana zake. Baada ya vipindi hivi viwili, tutaanza uchambuzi wa baadhi ya aya hizo moja baada ya nyingine kwa uzuri na kwa utaratibu, kwa neema ya Mungu. Pengine kama una aya za Biblia ambazo ungependa tuzijadili pamoja, tafadhali tutumie kupitia namba zetu za simu, WhatsApp, email, nasi kwa neema ya Mungu tutajibu kwa njia utakayoipendekeza wewe mwenyewe. Aya tata na ngumu katika Biblia. Kama wewe ni msomaji wa Biblia, utakubaliana nami kwamba zipo nyakati ulikumbana na utata au ugumu fulani katika usomaji wako. Biblia yenyewe inakiri juu ya uwepo wa aya tata na ngumu, ngumu kueleweka ndani yake. Mathalan, tunaposoma katika kitabu cha Petro ya pili sura ya 3 fungu la 15 na 16, tunapewa taarifa zifuatazo: Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa, vile vile kama katika nyaraka zake zote pia, akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Mwisho wa kunukuu. Aya hizi ngumu na tata huwa ngumu zaidi na tata zaidi, hususan kwa msomaji wa juujuu tu au mwenye haraka. Kwa sababu ya ugumu huu na utata huu, kujumulisha haraka ya msomaji, aya hizi hupotoshwa. Aya ikisha ya Biblia au neno la Biblia likisha kupotoshwa, zipo athari nyingi zinazofuata. Moja ya athari zinazofuata ni hizi zifuatazo. Upotoshwaji wa maandiko huleta athari kubwa katika maisha haya na yale yajayo. Shetani, kumbuka, yuko kazini na anajua kwamba akifanikiwa katika zoezi hili la upotoshaji wa maandiko, atakuwa amewatenganisha watu na Mungu wao sasa na hata milele. Kwa sababu hiyo basi, aya au neno lililopotoshwa huleta maana potofu. Maana potofu hupingana na kweli zingine za Biblia. Huleta mgogoro miongoni mwa wasomaji wengine wa maandiko. Husababisha utengano miongoni mwa waumini. Huzalisha imani mbalimbali na vikundi mbalimbali kuibuka. Hata hivyo, Uwepo wa imani nyingi na makundi au vikundi vingi si mpango wa Mungu hata kidogo. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 fungu la 5 kwamba Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Kila kitu ni moja moja. Hakuna imani nyingi, hakuna batizo nyingi, na kwa sababu Bwana ni mmoja. Kwa hiyo moja ya makusudi ya Injili ni kuleta watu wote pamoja wakiwa na kicho na utii kwa Mungu pamoja na neno lake, na kisha kutakuweko kundi moja na mchungaji mmoja. Yohana 10 fungu la 16. Kwa ujumla, kile kinachoitwa kuongezeka kwa madhehebu katika dini za Kikristo leo, msingi wake mkuu ni upotoshwaji wa maandiko ambao chimbuko lake ni ufasiri mbaya au ufafanuzi mbaya wa maandiko ambao haukuzingatia kanuni wala mwongozo unaohitajika. Biblia inawaita watu hawa wapotoshaji wa maandiko wasio na elimu, yaani hawana ufahamu wa kimaandiko, hawajui kanuni au miongozo ya kutafsiri au kufasiri maandiko. Lakini wakati mwingine hawataki kujua na wanafanya hivyo makusudi. Hufasiri kama watakavyo wenyewe, pengine kwa ajili ya kulinda au kutetea maslahi yao binafsi. Nyakati fulani watu hawa wapotoshaji wa maandiko, kwa mujibu wa neno la Mungu linavyosema, hujidhani kwamba wako sahihi sana na pengine hushangiliwa mno na watu wanapokuwa wakipotosha maandiko hayo katika makundi yao kule waliko. Ni kana kwamba hawataki ushauri wowote wala maelekezo mengine ya kimaandiko. Watu hawa, neno la Mungu linasema kwamba huitwa pia kwamba watu wasio imara. Kwa nini huitwa watu wasio imara? Ni kwa sababu hawako thabiti, wanayumbayumba, wanawayawaya katika imani na mafundisho yao. Mfano mzuri ni huu tu kwamba hawawezi kusimamia kile wanachokiamini kwa njia ya maandiko matakatifu bila kuathiri maandiko mengine mwanzo hadi mwisho. Ndiyo maana huitwa watu hawa ni watu ambao kimsingi hawako imara. Ndani ya maandiko matakatifu zipo aya nyingi zenye utata. Ndani ya maandiko matakatifu zipo aya ngumu ambazo kiujumla msomaji anapokutana nazo unaweza kushituka kidogo na kushindwa kuelewa kile unachokisoma. Kwa mfano, mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea, anywe akausahau umaskini wake. Mithali 31 fungu la 6 na la 7. Swali linaweza kuwa, je, ni halali au ruksa mtu kulewa au kumpa mtu mwingine kilevi? Je, huu ndio ujumbe wa Biblia kwa ujumla? Inaleta maswali, inaleta mkanganyiko, inazalisha sintofahamu kwa sababu ya utata ulioko pale. Angalia aya hii tena. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi.
Sauti ikamjia mara ya pili ikamwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite najisi. Matendo 10 fungu la 13 hadi 15. Swali ni kwamba, je, ni kweli kwamba tunapaswa kuamka, kuchinja na kula kila kitu tunachokiona? Au je, Biblia haina mwongozo wowote juu ya chakula kifaacho kuliwa na kile ambacho hakifai kuliwa? Ni ujumbe gani basi uliopo katika mafungu haya? Lakini je, unaweza kujiuliza, je, mpokeaji wa kwanza wa ujumbe huu aliuelewaje? Kuna aya nyingine hapa. Hebu angalia. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mwisho wa kunukuu. Wakolosai 2 fungu la 16 na 17. Je, aya hizi zinatoa ruhusa kwa mtu kula na kunywa kama atakavyo bila kuhojiwa? Au je, aya hizi huondoa utunzaji wa Sabato ya siku ya saba ya juma ya kila juma? Ni nini kilichokusudiwa na kinachokusudiwa katika aya hizi? Ni baadhi ya maswali yanayohitaji majibu. Kwa hiyo, kwa usomaji wa haraka katika aya hizi tata ngumu, kila mmoja anaweza kuondoka na maana yake mwenyewe. Kila mmoja anaweza kutoka na kile alichoelewa. Hata hivyo, huo sio mpango wa Mungu. Ndio maana tunakuletea mada hii kwa siku hii ya leo, ili kwa mapenzi ya Mungu, kwa neema ya Mungu, tupate mbinu, kanuni inayoshauriwa na kupendekezwa na maandiko, ili tuweze kwenda pamoja. Maana Mungu wetu hataki migawanyiko, na Mungu wetu hataki makundi makundi yanayozalishwa. Makundi makundi haya ni mpango tu wa shetani. Hebu tuendelee kidogo. Ni kitu gani basi husababisha utata au ugumu huu utokee? Kitu gani ambacho kinasababisha tata huu unatokea katika maandiko na ugumu huu unatokea? Pengine uliwahi kujiuliza jambo hilo. Zinaweza ziwepo sababu nyingi. Nitachangia mada hii kwa kutumia sababu kuu nne. Ni kitu gani au vitu gani vinavyosababisha ugumu huu utokee? Jambo la kwanza ni ufinyu, udhaifu na ukomo wa akili za kibinadamu. Katika kitabu cha Warumi sura ya 3 fungu la 23 tunasoma, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hii ni sawa na kusema kwamba sisi kama binadamu tumechafuliwa na dhambi kiakili na kimawazo. Tumefungwa dhidi ya kweli za Mungu. Tuna mwelekeo wa kupenda na kusikiliza dhana zile zinazotuvutia tu, hata kama zinakinzana na mapenzi ya Mungu. Kwa lugha fupi, tuna mwelekeo wa kwenda upotevuni. Jambo la pili, hekima kuu ya Mungu asiye na ukomo katika maandiko. Ndani ya kitabu cha Isaya 55 fungu la 9 twasoma, kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Hii inamaanisha nini? Kwamba njia za Mungu, au kwa lugha nyingine, hekima ya Mungu, ufahamu wa Mungu, uelewa wa Mungu, maarifa ya Mungu yako juu sana kuliko akili zetu binadamu. Na hivyo hatuwezi kuelewa kila jambo wazi wazi kwa kina bila msaada wa Mungu, kwa sababu mawazo ya Mungu, fikra za Mungu ziko juu zaidi yetu. Hiyo ni sababu kuu ya pili. Sababu kuu nyingine ya tatu ni makosa madogo madogo ya wachapaji au watafsiri. Inamaanisha kwamba Biblia tunazozitumia watu wengi leo hazikuandikwa katika lugha zetu wenyewe, yaani Kiswahili, Kiingereza na kadhalika. Badala yake, Biblia ya kwanza iliandikwa katika lugha za awali ambazo ni Kiebrania, Kiaramu au na Kiyunani. Biblia tunayoitumia imepitia katika mchakato mrefu sana, wa muda mrefu sana, wa utafsiri, ufasiri na pengine ufafanuzi. Hivyo kupitia hatua hizi, kupitia mchakato huu, nyakati fulani kwa kutokudhamiria kumesababisha kuwepo kwa makosa madogo madogo ya kiuandishi au ya utafsiri. Matokeo yake, makosa haya yametengeneza mgogoro katika maandiko kwa wasomaji wa leo. Katika Biblia yapo mafungu mengi yaliyo na mgogoro wa utafsiri. Pengine niseme tu hivi, tutayaangalia mafungu haya kadiri tutakavyoendelea na vipindi vyetu vijavyo. Niseme hili, karibu sana, usikose kufuatilia mada hii ya pekee. Ninaamini utabarikiwa sana. Sababu ya nne ni mtazamo hasi dhidi ya uvuvio, ufunuo na umoja wa maandiko. Ninamaanisha kwamba kuna watu hadi sasa hawaamini. Kwa hiyo kutokuamini au kuwa na mashaka kwamba Biblia ni neno la Mungu na Biblia ni pumzi ya Mungu kunaweza kuleta utata. Kutokuamini kwamba Biblia ni ufunuo wa Mungu, kwamba waandishi wa Biblia walifunuliwa na Mungu na kuelekezwa na Mungu kupitia Roho Mtakatifu, hiyo nayo ni shida. Na kutokuamini kwamba Biblia yenyewe haipingani kwa yenyewe, hili nalo ni tatizo jingine. Tunapokuwa tunaendelea na mtazamo huu, hutuondolea imani, hutuondolea unyenyekevu, na hasa hutuondolea uongozi wa Roho Mtakatifu ambaye ndiye kiongozi wetu, ili tuielewe kweli yote. Hiki ni kikwazo kikubwa sana. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, napokwenda kuhitimisha mada hii kwa siku ya leo, nikueleze mambo machache. Kipindi kijacho tutakuletea mbinu au kanuni bora ya jinsi ya kushughulika na aya tata na ngumu katika Biblia yako. Tutakupatia mbinu, tutakupatia maelekezo, tutakupatia kanuni ambayo ukiifuata hutahitaji kupiga simu huko na huko kwa ajili ya kupata ufumbuzi. Badala yake, kwa msaada wa Mungu, wewe mwenyewe na Biblia yako utapata ufumbuzi mahali ulipo. Hii ni habari njema. Hivyo usikose kufuatilia hapa RHM Channel. Kweli ni kwamba tumekubali kufanya kazi na Mungu na tumekubali kuongozwa na Mungu, na hivyo kwa Kwa kila hatua tuna imani Mungu atatuwezesha. Tunaamini kwamba utapata vitu vya thamani sana, vitu vya thamani kubwa sana katika maisha yako ya sasa na yale yajayo. Hebu itoshe kusema Bwana akubariki sana na fuatilia katika mwendelezo ujao. Asante sana.